Inafanya maisha iwe ngumu ya kwamba hata kwenda kanisani inakuwa mguu haitembei, unasema siwezani kwenda. Amani ni muhimu sana. Amani katika familia, watoto, katika kila eneo. Tuendelee kumwongoja Yesu Kristo, na yeye mwenyewe atatujalia bila shaka matumaini. Tukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi na Yesu Kristo na kwa Roho Mtakatifu,
Akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato,
akasulubiwa, akafa,
akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, amepaa mbinguni, amekaa kuume mwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amina.
Wakati ambao tunaleta sala zetu mbele ya Mwenyezi Mungu, tuombe Mungu Mwenyezi atuzidishie sisi matumaini, tuweze kumuongoja katika maisha yetu kila wakati. Atupe pia imani thabiti ya kila wakati, tuendelee kumuongoja yeye kwa kutengeneza njia yake. Tuendelee kuomba Mungu Mwenyezi atupe furaha ya kila wakati, tumuongoje katika roho zetu na pia atupe amani katika maisha yetu. Tuombe. Sala zenu zinakaribishwa.
Tunaomba hasa katika kipindi hiki cha Majilio, Mungu atujalie neema ili tuweze kuiga Yohane Mbatizaji, kuitikia mwito wake wa kusikiza sauti ya mtu aliaye nyikani, ili kipindi hiki cha Majilio iwe ni kipindi ya kuboresha uhusiano wetu na Mungu na wenzetu. Tuombe.
Tunakuomba usikie.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Na kwa wema wako tumpokee hadi hai moto. Ili mwote na watakaze mimi na dhambi zangu. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu kubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Sisi E Bwana, tunakuomba sala na sadaka zetu sisi wanyonge sikutulize, na kwa kuwa sala zetu hazitoshi kutupatia mastahili, utujalie heshima kwa rehema yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Yeye alipokuja kwetu mara ya kwanza alitimiza ahadi ya kale, akatufungulia njia ya wokovu wa milele. Sasa tunaongojea kwa hamu siku ile atakapokuja mara ya pili katika utukufu wake. Tupewe mema tunayongojea tukikesha katika imani. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Hakuna shida, niko sawa. E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakaza vitu vyote, wala hauachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hadi machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi e Bwana, usibariki dhabihu hizi tunazokutolea, uipende kutakaza kwa Roho wako, ili sigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo hayo. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitoa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatoa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Hili ni fumbo la imani. Kwa hiyo e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, kwa hiyo e Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kukubali hii sadaka ya kanisa lako uliotaka kutulizwa nayo. Tujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili moja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mitume na mashahidi wako wenye heri na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunaomba e Bwana, sadaka hii ya kupatanishwa nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Petro, maaskofu na watumishi wako wote, pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala ya jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Pokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema, nasi twatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Jalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, aliye asili ya mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala tuliyofundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni, ufike utakalo ufanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, tuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tuongojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Kuwa ufalme wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliambia mtume wako, nawasheni amani na wapeni amani yangu, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Jalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani. Mwana kondoo wa Mungu.
Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu ondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na
Mwili na damu ya Kristo nilinde nipate uzima wa milele.
Alafu wewe utaongea sawa?
Mimi nitaongea tu kidogo, alafu na introduce tu wa jamaa wanainua tu mkono mahali wherever they are.
Oh, good.
In brief again.
Very good.
Sawa sawa.
Dakika, okay. Itumo ntokitin pookin.
Consolata atala.
Consolata ama Paulo mara kwa Jeremy.
Kwa Jeremia.
Sasa tangasa taa stress ine wueji tiaki maa. Kwa hivyo tafadhali tunaomba stress kidogo, kwa sababu last time nilienda sijapata kitu.
Saa 11.
Nilipata tu wazee watatu. Kwa hivyo this time ni kama wajikakamue.
Sawa.
Ondoka e Yerusalemu, usimame juu, tazama uone furaha inayokuja kutoka kwa Mungu wako. Tuombe. E Bwana, baada ya kushibisha chakula cha kiroho, tunaomba kwa unyenyekevu sisi tulioshiriki fumbo hili, utufundishe kuyapima kwa hekima mambo ya dunia na kuyazingatia ya mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Tuketi kwa ajili ya matangazo.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi ndugu, sadaka yetu ya Jumapili iliyopita ni shilingi 4,485. Yala waropiani mtumo ela Jumapili na ishata sadaka langa ni 4 400. Basi ningependa kushukuru kwa niaba ya kila mmoja wenu kikundi cha CMA kwa huduma yao siku ya leo. Tuwapigie makofi jamani. Basi wiki ujao tutaongozwa na kikundi cha Catholic Women Association CWA. Mkutano zetu za jumuiya zitaendelea. Mtakatifu Marko tutakutana kwa Antonella Lechekweti, Mtakatifu Petro kwa Frederica Kuraki, Mtakatifu Kizito mbele hapa kanisani, Mtakatifu Francisco kwa Mwalimu Gitonga, Mtakatifu Daniel Comboni kwa Kana Edward, Mtakatifu Paulo kwa Jeremiah Omane, familia mpya. Kwa hivyo